Invested close to $200 million.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amemkejeli kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga kuhusu kumalizika kwa kazi yake kutoka Umoja wa Afrika. Akizungumza mjini Mombasa nchini Kenya siku ya Ijumaa, Naibu Rais alimweleza Raila kwamba hatua yake ya hivi majuzi ya kufanya maandamano dhidi ya serikali ya Rais William Samoei Ruto ilimfanya kupoteza kazi yake.
Na ndio tunasema hata huyu mzee ya maandamano hakuna shida. Si maandamano ni kuandamana alafu anaenda nyumbani jioni. Iko kitu inabadilika? Aendelee kuandamana kuandamana, lakini maandamano natia hii mzee hasara kubwa sana. We mheshimiwa Mboko na kutuma kwa hii mzee, mwambie hii maneno. Yeye amekuwa na kazi kubwa ya African Union Infrastructure. Amewacha hiyo kazi, ameenda maandamano, amefukuzwa kwa hiyo kazi.
Gachagua alisema kuwa maandamano yamesababisha Raila hasara kwa miaka mingi, lakini bado anaendelea nayo.
Hello. Wengine wanasema walikuwa wanapiga kelele pale Jeevanjee Gardens, "Oh, hatutambui huyu rais." Alafu wanasema huyu rais ameweka watu yake. Sasa kama humtambui, utamwambiaje ataweka nani? Sasa niulize, wale walikuwa wanampigia huyu rais kelele na kusema hatoshi na hawezi, anawaweza kuweka kwa serikali yake wamsaidie? Si watamwangusha? Lazima rais ataweka wale ambayo wanamtambua, wanaelewa mpango wake wa bottom up, walikuwa wanasema anaweza, walikuwa wanasema anatosha, walikuwa wanasema ako na maono na ako na mpango. Akiweka wale walikuwa wanapiga kelele na kusema hawezi, hao watakuja huko kukoroga ndani kumwangusha. Si iko namna hiyo? Na ndio tunasema hata huyu mzee ya maandamano hakuna shida. Si maandamano ni kuandamana alafu anaenda nyumbani jioni. Iko kitu inabadilika? Aendelee kuandamana kuandamana, lakini maandamano natia hii mzee hasara kubwa sana. We mheshimiwa Mboko na kutuma kwa hii mzee, mwambie hii maneno. Yeye amekuwa na kazi kubwa ya African Union Infrastructure. Amewacha hiyo kazi, ameenda maandamano, amefukuzwa kwa hiyo kazi. Si maandamano inamtia hasara? Hii maandamano amefanya zaidi ya miaka 20. Kila mwaka anapata hasara. Sasa alikuwa na kiti ya Afrika, ndio huyo amefukuzwa. Ameambiwa hii mzee hapatikani kazini, ako maandamano, ako kupiga kelele. Hata hiyo watu ya African Union si wamefanya vile inatakikana? Kwa sababu kama wewe hapana iko kazini, si watatafuta mtu mwingine? Kwa hivyo sisi nasema hawa watu ya maandamano, hapana uzia huyu rais wetu uoga. Unajua wale walikuwa wanauziwa uoga ni wale watoto ya Cerelac. Huyu ni chuma ya zamani. Si ni chuma ya zamani? Wasiuzie rais wetu uoga. Walikuwa kwa debe, akawaweka chini. Walikuwa na system, walikuwa na deep state, walikuwa na machief, akawaweka chini. Sasa hawana chochote, watawezana na huyu rais? Kwa hivyo hawa waachie rais nafasi atengeneze mambo ya Wakenya, awafanyie Wakenya kazi. Na hao wangoje wakati wao. Imebaki mwaka 4 unusu. Kama wangali watakuwa na nguvu, tukutane pale. Lakini saa hii ni wakati ya kazi. Tumekubaliana watu ya Likoni? Tumekubaliana? Ni maendeleo ama ni maandamano? Ni maendeleo ama ni maandamano? Ndio mnataka? Si mheshimiwa amesikia? Mheshimiwa Mboko, unaweza kosoa sisi bila kwenda kwa maandamano. Vile umepewa nafasi hapa, utukosoe, si ndio? Kwa njia ya heshima. Sio lazima uende pale kupiga kelele na kukaa chini ya lami na kusema haki yetu. Sasa nani atakusikiza ukiwa chini ya lami? Njia ya kukosoa serikali ni unakuja pahali serikali iko, unapewa nafasi kwa heshima vile umepewa. Kwa sababu wewe ni kiongozi, nyinyi mlimchagua. Na anaongea mzuri na Kiswahili yake ni safi sana. Lakini ni kwa kikao kama hiki, hapana pale kwa maandamano. Hapo hiyo ni kelele unapiga, alafu unaenda nyumbani.
Katika barua iliyoandikwa Februari 19, Rais wa Kamishna ya Umoja wa Afrika Moussa Faki alitangaza kumalizika kwa kipindi cha Raila kama mjumbe maalum. Faki alimpongeza kiongozi huyo wa ODM kwa kukubali jukumu hilo, Akiongeza kuwa uongozi wa Raila umekuwa muhimu katika uboreshaji wa miundo msingi kama kipaumbele kikuu barani Afrika. Raila aliteuliwa kuwa mwakilishi mkuu wa maendeleo ya miundombinu barani Afrika mnamo Oktoba mwaka 2018.